Mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Russia amesema siku ya leo Jumatatu kuwa Moscow inatumai kwamba ziara ya wakala wa kimataifa wa nishati atomic katika kituo cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kinachodhibitiwa na Russia kitaondoa dhana potofu kuhusu hali yake inayodaiwa kuwa mbaya. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya nyuklia limesema mapema leo kuwa lingekagua mtambo huo wiki hii na kwamba timu ya IAEA na kwamba timu ya shirika hilo ilikuwa ikielekea kwenye kituo hicho ambacho kimekuwa kitovu cha wasiwasi wa kimataifa huku Ukraine na Russia zikilaumiana kwa kuhatarisha usalama wake. Mikhail Ulyanov, mwakilishi wa kudumu wa Russia katika mashirika ya kimataifa mjini Vienna, alinukuliwa na shirika la habari la RIA akisema kuwa Russia imefanya kazi kubwa kusaidia kufanikisha ziara hiyo na inaelewa kuwa shirika hilo linataka kuwaacha baadhi ya wafanyakazi wake kwenye kiwanda hicho. Tunatumai kwamba ziara ya ujumbe wa shirika hilo kwenye kituo hicho itaondoa uvumi mwingi kuhusu hali inayodaiwa kuwa mbaya katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Ulyanov alinukuliwa akisema, Russia ilinyakua kiwanda hicho kikubwa zaidi barani Ulaya mapema mwezi Machi kama sehemu ya kile inachokiita operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Maelfu ya wafanyakazi wa Ukraine wanaendelea kufanya kazi huko ili kudumisha hali hiyo. Russia na Ukraine kwa wiki za hivi karibuni zimekuwa zikilaumiana kwa shutuma za kupiga makombora katika maeneo ya jirani na kiwanda hicho, jambo linalozusha hofu ya kutokea kwa maafa ya mionzi ya nyuklia.